Mjomba, kuna rais wa nchi, right? Alafu mjomba, kuna rais wa nyumba. Sasa ukitaka ili ufeli, focus sana kuanza kuhangaika na rais wa nchi, sijui waziri mkuu, wakati hizo sio kazi zako. Wewe ni mfanyabiashara au wewe umeajiriwa sehemu. Kumbuka, ukirudi nyumbani, wewe ndo rais wa familia yako. Je, familia yako unaiongozaje? Familia yako inapata laka tatu? Familia yako wanakwenda shule? Familia yako unatengeneza nini kwa ajili ya familia yako baadaye? Je, umeshaanza kufikiria kuwatafutia ajira watoto wako kwamba wakimaliza shule wasianze kutembea na bahasha kuanza kutafuta kazi? Unawaandalia kabisa sehemu kwamba wakitoka wanaingia hapa, wakiwa shule wanakuja kuanza kuifanya ile biashara yako, wakitoka hawahangaiki tena kuajiriwa, bali wanaenda kukuza ile biashara ambayo wewe umeianzisha. Je, umewaandalia? In short, usipoteze muda wako mwingi kupiga kelele na watu na wanasiasa na nini. Hakuna mwanasiasa au kiongozi yoyote atakuletea ugali ndani ya nyumba yako. Hakuna hicho kitu. Ugali utautafuta wewe, wewe ndio rais na mke wako ndio makamu au waziri mkuu. Kwa hiyo use your common sense, achana na mambo ya kupigana kijiweni, unabishana, unafanya hivi unafanya hivi, lakini mwisho wa siku familia inakuangalia wewe kama baba, au familia inakuangalia wewe kama mama, familia inakuangalia baba kama rais, familia inakuangalia mama kama waziri mkuu au makamu, na kuna mama wengine ni marais kwenye familia. Usipoteze muda wako, concentrate na yanayokuhusu kwa sasa. Ivan the Don, endelea kula nondo. Natoa nondo, natoa nyundo, lazima ikugonge sehemu. Kama sio hii, basi nyingine au nyingine inayokuja. Share na wengine video hii, itawasaidia sana. Asante, bye.